Sasa bodi ya ligi ya soka Tanzania bara inawezekana imekifanya kile ambacho watu wengi walikuwa wanasubiri na wamechelewa. Watu wanasubiri ratiba muda mrefu. Kwa hiyo mchezo wa dabi ya Kariakoo itakuwa ni tarehe 15.
15 mwezi gani?
Mwezi wa 6 mwaka huu wa 2025 saa 11 kamili jioni, Yanga atakuwa mwenyeji wa Simba.
Jumapili hiyo.
Itakuwa ni Jumapili. Ndicho nilichokuwa naenda kukitazama kwenye kalenda yangu.
Ni Jumapili saa 11 na ni Benjamin Mkapa.
Itakuwa ni siku ya Jumapili. Benjamin Mkapa. Sawa. Tunaisubiri. Hii sisi hatuwezi kusemea lolote.
Wanacheza? Hawachezi.
Hatuchezi. Mbona tushakataa hii ngoma, hatuchezi jamani?
Kwenye ile engo ya utaratibu, kwa mfano sasa hiyo mechi imeshapangiwa tarehe.
Hatuchezi sisi.
Bodi ya ligi au maana wameshakata mzizi wa fitina.
Maliza.
It means kwamba hiyo mechi kama Yanga atopeleka timu, mnyama akipeleka timu na protocols zikawa zimefuatwa, mnyama anachukua pointi 3 na magoli 3. Yanga pia atakatwa pointi 15.
Sio mkate tu point 15, kateni hata timu yenyewe.
Mapema eti.
Toa timu na yenyewe.
Fyeka na yenyewe.
Fukuzia huko kushoto.
Kwa nini msicheze Yanga? Kwani mna shida gani nyie Yanga?
Pandisha timu zinazotaka kucheza.
Wewe si Yanga. Kwa nini msicheze?
Hapana.
Wanachotaka kusimamia Yanga ni utaratibu. Kama ni utaratibu
Wewe Brown. Wewe si Yanga wewe.
Hapana.
ufuatwe.
Engineer Hersi ndo Yanga bwana. Mimi Yanga.
Leo nawakana Yanga.
Mzee Mpili ndo Yanga bwana. Mimi Yanga.
Leo nawakataa hapa.
Hapana bwana.
Mzee wangu.
Mpili ndo Yanga bwana. Hersi ndo Yanga bwana.
Tuenda kwenye dozi bwana.